Kada ya wanamipango ni rasmi sasa inalelewa na Wizara ya Fedha na Mipango, tofauti na ilivyokuwa zamani, tunafanya tu makongamano, baada ya hapo ndo basi. Wanamipango walikuwa hawana mwenyewe, kila mtu anajijua huko aliko. Tunafahamiana, lakini ndo hivyo tulikuwa tunakwenda kwenda tu namna ilivyokuwa. Kwa hiyo mlikuwa hamna mwenyewe, unashughulikiwa huko huko hivyo hivyo, mambo yanaishia huko. Kwa hiyo kuanzia sasa tumewatambua rasmi kama tunavyofanya kwa wakaguzi, wahasibu, tutafanya hivyo hivyo na kwa wanamipango. Na kama ambavyo niliahidi jana, tutawawezesha kwa maana ya kitaaluma zaidi, kujiendeleza, kusikia, maana kuna malalamiko mengi nimeambiwa huko mliko, mazingira ya kazi wakati mwingine sio mazuri. Yote haya tutayachukua, ndio maana nasubiria nikishapata ile taarifa tutapitia kama management ya Wizara ya Fedha na Mipango, alafu tutakuja na mkakati wa kupitia na kuhakikisha yale ambayo yanaweza matatizo yaliyopo ambayo yanaweza tukayatatua ndani ya muda mfupi, tuweze kufanya hivyo haraka iwezekanavyo. Nimeambiwa kwenye ngazi za halmashauri wana mipango ni kama watu waliotelekezwa, wanaitwa supporting staff na majina mengine mengi, inawademoralize, wanashindwa kufanya kazi yao kwa kujituma. Unakuta ni mtu ana shahada yake, lakini mwaka mzima unaisha yeye anaandika madokezo ya kuomba posho, kwenda kufanya kazi ambazo hazifanani na yeye. Ndani ya miaka miwili mitatu anapotea kabisa kitaaluma, ama anapoteza ile profession, na wengi wamepotelea humo humo. Nilipokuwa nasema jana, kuna watu tumewakuta kwenye halmashauri wanashindwa hata kuandika concept ya mradi, tulikuwa tunashangaa. Kwa hiyo kuanzia sasa hatutakubali hilo litokee kwa wanamipango.